Ameweza kufika hapa Mheshimiwa GERSON MSIGWA. Sina shaka umeona jinsi ambavyo mambo yameenda kule ndani, mambo ya urembo, mambo ya fashion kidogo. Labda pengine mheshimiwa, ulikuwa na neno gani kuhusiana na yale ambayo pia yamefanyika leo?
Kwanza nawapongeza sana Ana Fashion Academy, wamefanya kazi nzuri sana. Hili ni eneo mojawapo ambalo Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia Baraza la Sanaa Tanzania BASATA tunalisimamia. Kwa hivyo wao wamekuja na mafunzo na darasa la kufundisha wanamitindo na wabunifu, na leo ilikuwa ni mahafali yao, wamehitimu zaidi ya 200, wamepata masomo yao na sasa watatunukiwa vyeti. Serikali tulichokisema upande wetu kupitia BASATA, tutawapa zile leseni, tutawapatia leseni za kufanyia kazi bure bila kulipa ile tozo wanayotakiwa. Lakini kwangu mimi imekuwa ni jambo la furaha kwa sababu eneo hili la ubunifu na mitindo ni eneo ambalo linafanywa na watu wengi Tanzania, lakini limekuwa si eneo rasmi, linafanywa kiholela. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwa BASATA wakishirikiana na Shirikisho la Sanaa za Ufundi kuona namna gani ambavyo wataongeza kasi ya kurasimisha eneo hili. Kwanza kuwatambua wanaojihusisha na sanaa hizi za mitindo na ubunifu, lakini pili kuwapa leseni na kuwatafutia mafunzo yanayostahili. Hilo lilikuwa la kwangu la kwanza. La pili, nimewaagiza mwaka 2024 mwakani tuwe na kongamano kubwa la kitaifa la wadau wote wa sanaa za mitindo na ubunifu. Tukae tujadiliane namna gani ambavyo tutazipeleka mbele sanaa zetu, namna gani ambavyo tutawaendeleza wasanii wetu, wabunifu wetu, watengeneze kazi ambazo zitafanya biashara ndani ya nchi na zitavuka mpaka kwenda nje ya nchi. Lakini mwaka 2025 twende kwenye ukubwa zaidi, tutengeneze kongamano la kimataifa litakalowaita wabunifu kutoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Tunafanya hivi ili kwanza kuwatengenezea soko wabunifu wetu, lakini pili kuongeza uwigo wa soko la kazi za ubunifu ambazo zinatengenezwa Tanzania. Lakini jingine kubwa na muhimu sana, nimewaelekeza BASATA watengeneze sasa mkakati wa kitaifa wa namna ambavyo kazi za ubunifu za Tanzania zitavuka mipaka ya Tanzania, zitavuka mipaka ya Afrika na kwenda duniani kote. Hilo litakuwa ni jambo la muda mrefu, lakini ni lazima hiyo kazi tuianze sasa, kwa sababu Tanzania haiwezi kuendelea kuwa soko la ubunifu wa kutoka nchi zingine. Tunataka ubunifu wa Tanzania uende kwenye nchi zingine, tutengeneze ajira kwa vijana wetu, tuongeze mapato kwenye nchi yetu. Lakini jingine muhimu, mkakati huo utuelekeze namna ambavyo tutafungamanisha ubunifu huu wa sanaa hizi za ufundi na masuala mengine ya uchumi, ya utalii, ya biashara, ya uwekezaji, kwa sababu huko ndiko biashara kubwa ziliko. Nataka tufike mahali ambapo wakati brandi kubwa duniani za ubunifu watu wanapenda kuzivaa, tuwe na brandi na sisi za Watanzania ambazo zitavaliwa Tanzania, zitavaliwa Afrika na duniani kote.
Sasa hii mheshimiwa, imekuwa ni ajira rasmi na imekuwa ni biashara. Labda wito wako ni nini sasa kwa jamii yetu na wazazi kwa ujumla?
Kwa vijana kwanza, tuchangamkie. Hii ni fursa. Hili ni soko, ni fursa. Mimi kwa mfano kwa upande wa nguo, hamna kitu mimi huwa sikipendi kuona sehemu kubwa ya watu tunavaa nguo ambazo zimebuniwa kutoka nje ya nchi, zimeshonwa kutoka nje ya nchi, zimetengenezwa kutoka nje ya nchi, kwa sababu hili ni eneo ambalo tunaweza, na bahati nzuri nchi yetu tuliwahi kuwa na viwanda vingi sana vya nguo. Kwa hiyo tunaweza kurudi huko, na serikali kwa upande wetu tumeanza kujenga mazingira bora ya viwanda, uwekezaji kwenye viwanda. Sasa viwanda vikiwepo vinahitaji wabunifu, watu watakaobuni mishono mbalimbali, vitu mbalimbali vitakavyotengenezwa kwenye viwanda. Sasa hawa Ana Academy, Ana Fashion Academy wanafanya hiyo kazi. Vijana wengi wajitokeze, waingie kwenye hili soko, na serikali tutaendelea kutengeneza mazingira mazuri, na ndio maana BASATA wapo. Kazi yao ni hiyo, kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa mazuri kwa vijana, kwa watu mbalimbali kuingia kwenye eneo hili la ubunifu na mitindo.
Okay. Tunashukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.